Ile kesi ya ndugu yetu iliyofikishwa hapa mezani kwa wambea na dereva wa teksi mtandao juu ya kwamba anamdai ndugu yetu shilingi 40,000. Kama unakumbuka, mzee baba aliahidi kulipa deni. Wiki zimekatika. Steve dereva teksi mtandao, mambo yamemfika hapa shingoni.
Halo?
Steve, mambo vipi?
Naam. Poa poa.
Uko wapi sasa hivi?
Mimi niko nyumbani sasa hivi.
Ah, leo hujatoka mambo ya teksi mtandao?
Sijatoka, maana gari yangu kidogo imezingua kwa nimeipeleka gereji.
Ah, sawa sawa. NUH Mziwanda bado unamdai?
Nu bado namdai.
Hajalipa hata kidunchu, hajapunguza?
Hajanitumia hela yangu mpaka sasa hivi.
Hajapunguza deni?
Hajapunguza yani hadi leo, kwa sababu last time nilipoongea naye akasema atanitumia yote, lakini mpaka sasa hivi hajatuma hela yoyote.
Ukimpigia anasemaje?
Kwanza kuna mwanzoni nilimpigia, baada ya kumpigia akaniambia nimpe siku 2, nikampa siku 2. Baada ya hizo siku 2 nikamtafuta, nilipomtafuta simu yangu akawa hapokei. Yaani nimempigia almost kama siku nzima hapokei simu, nikamtumia message hakujibu mpaka leo. Yani toka tumeongea naye mara ya mwisho akaniambia nimpe siku 2, mpaka leo imeshapita almost kama wiki mbili na.
Ngoja tujaribu kumvutia waya hapa.
Hello?
Hello, Nu.
Oi.
Ndugu yako wa damu hapa Soudy Brown.
Vipi Breeze?
Ase poa, wapi hiyo?
Sasa hivi niko Ilala.
Ah, mazoezini nini?
Na nipo tu nimekuja kumcheki bro wangu hapa one time.
Ah, au unakaa Kijitonyama eh?
Mimi nakaa Kivule.
Ah, Kivule.
Ila Ilala mimi ndio chimbuko la nyumbani kabisa.
Eh, kweli kweli.
Nilipozaliwa kwa Kivule ndo tulihamia huko baada ya kutoka Ilala. Ila Kenyama ilikuwaga Last Born Record Studio.
Ah, okay, sawa sawa. Wewe, Chidi Benz, Sheta wote pale.
Yani ni hood moja yani.
Sawa sawa. E bane. Bana Steve dereva wa taxi mtandao analalamika bwana hujamlipa mpaka leo.
Yep. How sasa huyu jamaa mbona anapenda sasa kama kuongea sana.
Si uliahidi utamlipa hapa hapa kwa wambea?
Sasa wewe unaamini mimi siwezi kumlipa?
Eh?
Unaamini mimi siwezi kumlipa? Na makubaliano naye niliongea naye. Sasa sijui labda anapenda kusikia kwenye redio, maanake nilikuwa mpole.
Eh.
Mbona mimi na mbona tumeongea vizuri?
Ah, lakini akikupigia tena ndo imetoka hiyo kwa da, si unajua mzee ndo faida zenyewe hizo.
Ubize pia Breezy.
Eh?
Ubize, vitu vinakupo vingi sometimes, lakini mimi niliongea naye vizuri na tumeelewana. Yaani kikubwa mimi kwanza inabidi nionane naye. Lakini sitaki sana kuzungumzia mambo sababu no big deal.
Kumbuka kuonana naye mafuta itabidi akufate. Si unajua yuko
Nitamzingatia, mimi si binadamu bana.
kama hivi leo unavyozungumza gari yake mbovu. Kwa hiyo angepata hayo maokoto nini?
Yeah, unapenda sana kuniumbua huku.
Ah, sio kukumbua.
Mimi nitamzingatia.
Au sio?
Nitamzingatia, vitu tu vimekuwa vingi. Sasa ukiona nimeachia project, ilikuwa nakopo niko lesi.
Tisha bwana, si unajua mwanangu.
Namtishia Breeze, mimi namtishia, alafu mimi unajua Mswahili, mbona ningekataa?
Lakini wiki ya tatu hii mzee baba, yani umekubali lakini wiki ya tatu haumlipi wala nini?
Nitamcheki mwambie. Dai Aisha na ndio anailani hivyo kama promotion ya nyimbo.
Steve NUH Mziwanda anasema atakulipa. Unasemaje mzee baba?
Ana promise vitu vizuri tu kwamba nitaongea naye, nimeongea naye na nini, ila mimi nikija kumpigia kawaida vitu anavyoniambia ni tofauti na anavyoongea huku. Kwa kuwa anaona kama inakuwa mchezo fulani hivi. Mimi sio kwamba napenda kuwa tunaongea kila wakati kwenye media labda tunaongelea swala lile lile. Mimi yani sipendi iwe hivyo, ila nilichokuwa nakitaka ilikuwa ni hela yangu. Sasa kama shindwa kunipa hela yenyewe ilikuwa ni ndogo fresh, mimi namwachia Mungu, atanilipa mimi mwenyewe.
Ase, unasema unamwachia Mungu?
Yani mimi namwachia Mungu tu atanilipa.
Tulia kwanza kabla ya kumwachia swala Mungu hili, maana swala zito ukimwachia Mungu atapata laana huyu.
Sasa mimi ndo ninachokiona sasa hivi, kwa sababu najaribu sasa kuongea naye kistaarabu kwa uzuri tuweze kuyamaliza vizuri. Naona kama hiyo njia inashindikana. Kwa kama inashindikana, haina haja ya kuendelea kupigizana kelele.
Steve, nakurudia, naomba unipe muda.
Haya.
Atalipa.